Leo tarehe 9 Disemba mwaka huu tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara au uhuru wa Tanganyika, kwa sasa Tanzania bara. Hivyo nitumie fursa hii kuwatakia heri katika maadhimisho haya. Katika ujenzi wa taifa, miaka hii inatosha kabisa kufanya tathmini ya mapito yetu na kubainisha njia muafaka ya kutusogeza mbele zaidi. Kwani muda huu umetupa uzoefu na ukomavu wa kujiendesha na kujisimamia. Hivyo tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuwa tumeweza kujenga umoja wa kitaifa na kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Licha ya changamoto mbalimbali tulizopitia, kwa ujumla miaka 62 ya uhuru wetu imekuwa ni ya mafanikio kwa kiasi kikubwa. Pamoja na amani na utulivu, nchi yetu imepata maendeleo makubwa kwenye kila sekta, iwe za kijamii au za kiuchumi. Ndugu wananchi, ujenzi wa nchi ni suala endelevu, au kwa lugha ya siku hizi ni mchakato. Hivyo katika kila awamu ya uongozi wa nchi yetu kuna mchango wa maendeleo ya nchi yaliyofanyika. Mafanikio tulionayo leo ni matokeo ya uongozi thabiti, maono na michango ya viongozi walionitangulia. Nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana viongozi hao ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Ali Hassan Mwinyi, hayati Benjamin William Mkapa, Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na hayati John Pombe Magufuli, pamoja na wasaidizi wao wote ambao wengine tunao leo hapa. Maono na ushupavu mkubwa katika uongozi wao ndio matunda tunayoyafaidi leo hii. Ahadi yangu ni kuendeleza mema yote yaliyoiletea nchi yetu maendeleo na kujifunza kutokana na changamoto walizokutana nazo. Pamoja na uongozi thabiti, nguzo nyingine muhimu iliyotufikisha hapa ni amani, umoja na mshikamano wetu. Ndio maana kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya mwaka huu inasema umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tunapotakiana heri kwa kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, rai yangu kwenu ni na kuwasihi tuendelee kudumisha umoja na mshikamano wetu ili tuweze kufanya kazi kwa bidii, ubunifu na maarifa zaidi katika jitihada za kustawisha jamii ya Watanzania na kuimarisha taifa kwa ujumla.